Haraka kutoka kwa Imam Mahdi hadi serikali zote za Kiislamu na watu wa taifa yao, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu Bayan Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani. Anasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 9 Rabi al-Akhir 1431 Hijria, sawasawa na tarehe 25 mwezi wa 3 2010, wakati saa 11:43 usiku kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa anwani عاجِل مِن الإمام المَهديّ إلى كافَّةِ الحُكُومات وَالشُّعُوبِ الإِسْلَامِيَّةِ عربيّهم وعجميّهم. أدعو كافة قادات العَرَب خاصة والمُسْلِمِينَ عامة إلى إعلان الاستعداد والجاهزية القِتالية. Haraka kutoka kwa Imam Mahdi hadi serikali zote za Kiislamu na watu wa mataifa yao, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Natoa wito kwa viongozi wote wa Kiarabu hasa na Waislamu kwa ujumla kutangaza utayarifu na kuwa tayari wa vita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sadaqallahu alazim. Kasema Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibah fi jannati adnin dhalika al-fawzu al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashshir al-mu'minin. Akasema Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tansuru Allah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Akasema Allah Ta'ala, waliyansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Akasema Allah Ta'ala, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala 'alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan 'alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas fa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Akasema Allah Ta'ala, walaula dafa'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'dhin lafasadat al-ardu walakin Allah dhul fadlin 'ala al-'alamin. Akasema Allah Ta'ala, walaula dafa'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'dhin lahudimat sawami'un wa bay'un wa salawatun wa masajidun yudhkaru fiha ismu Allah kathiran waliyansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Na akasema Allah Ta'ala, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Akasema Allah Ta'ala, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allah alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Akasema Allah Ta'ala, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allah alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Akasema Allah Ta'ala, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatin 'inda Allah wa ulaika humul faizun. Akasema Allah Ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Akasema Allah Ta'ala, infiru khifafan wa thiqalan Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Akasema Allah Ta'ala, la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Akasema Allah Ta'ala, lakin ar-rasul walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Akasema Allah Ta'ala, thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Akasema Allah Ta'ala, waman jahada fa innama yujahidu linafsihi inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin. Akasema Allah Ta'ala, walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Akasema Allah Ta'ala, innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Akasema Allah Ta'ala, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulqawna ilayhim bilmawadda waqad kafaru bima ja'akum min alhaqq yakhrujuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbakum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtigha'a mardati tusirruna ilayhim bilmawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wama a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Akasema Allah Ta'ala, ya ayyuha alladhina amanu man yartad minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adilla 'ala al-mu'minina 'izzatan 'ala al-kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu wasi'un 'alim. Sadaqa Allahu al-'azim. Kutoka kwa Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi anayengojewa aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, basi akamfanya imamu na kiongozi wa Waislamu, na Mwenyezi Mungu akamzidisha juu yao katika elimu ya maelezo ya Qur'ani juu ya wanazuoni wote wa Kiislamu, ili atakuwa ni uthibitisho wa uimamu, ukhalifa na uongozi Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Kwa Waislamu wote, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kuilinda msikiti wa Al-Aqsa, nyumba zote za Mwenyezi Mungu, nyinyi wenyewe, nyumba zenu na mali zenu. Kisha Mwenyezi Mungu akakuamrisheni kuwa umma bora ulioumbwa kwa ajili ya watu, unaoamrisha mema na kukataza maovu na ufisadi katika ardhi, na kumwamini Mwenyezi Mungu na kutomshirikisha naye chochote. Enyi viongozi wa Waislamu, mimi ni Imam Mahdi, nawasilisha kwenu swali hili. Je, umeamrisha mema na kukataza maovu? Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu atawauliza wale aliowapa uongozi katika ardhi kuhusu kuamrisha mema na kukataza maovu, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, waliyansuranna Allah man yansuruh inna Allah laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Hajj. Enyi taifa la Uislamu, enyi mahujaji wa nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiye Imam Mahdi ninayewalingania katika maisha mema na sio kufa, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Enyi umma wa waumini, msiridhike na maisha ya dunia Na muimarishwe nayo, kwani si uhai, bali dunia hii ni mauti na maisha ya baadaye ni uzima wa milele. Kwa ajili ya hivyo Allah Taala asema, alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Sadaqa Allah alazim. Sura Al-Mulk. Hayo ni kwa sababu maisha ya dunia yanaisha kwa mauti, lakini maisha ni maisha ya akhera ambayo ndani yake hakuna mauti. Ndiyo maana wale wasioamini husema, ya laitani qaddamtu lihayati. Sadaqa Allahu alazim. At-Tauba. Yani natamani ningejiandaa kwa maisha yangu ya baadaye, maana maisha ya baadaye ni maisha. Kusadikisha kauli Allah Taala, wa inna ad-dara al-akhira lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Ankabut. Na sasa ufafanuzi wa kweli wa bayana hiyo umekuwa wazi kwenu katika kauli ya Allah Taala, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Mulk. Yani ameumba dunia na akhera, isipokuwa ametaja maisha ya dunia kuwa ni mauti, kwa sababu mwisho wake ni mauti na mapito wa akhera. Ama katika pepo ya neema ya kudumu humo, au katika moto wa jahannamu kukaa humo. Ijapokuwa Mwenyezi Mungu anawatupa makafiri katika moto wa jahannam, lakini hawatokufa humo, kwa sababu maisha ya akhera ni maisha na hakuna mauti ndani yake. Na hata mtu atapatwa na mateso kiasi gani, hata kufa. Kwa hivyo maisha ya akhera ni maisha, lakini yatakuwa ni maisha ya furaha kubwa au yatakuwa katika moto wa jahannam. Enye viongozi wa Waislamu, mamufti wa miji yao, wasemaji wa majukwaa yao na taifa lao lote, mimi ni Imam Mahdi, ninawaalika kwenye maisha mazuri. Mungu amekuandalieni ufalme mkubwa. Kusadikisha kauli ya Allah Taala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nahl. Enyi Waislamu, wallahi ambaye ni Mungu ndiye asiye na Mungu mwingine, kwamba mtu yoyote anayeridhika na maisha ya kidunia basi ni kifo na sio maisha mazuri, bali badala yake imepangwa kufa. Bali mimi ni Imam Mahdi, nawalingania kwenye maisha mazuri, na hakuna kati yenu na maisha mazuri isipokuwa kifo cha maisha ya kidunia. Halafu unaenda moja kwa moja kwenye maisha mazuri. Kwa ajili ya hivyo tunawalingania kwenye lango la kuingia kwenye maisha mazuri. Kwa kweli lango la maisha mazuri ni kifo kwa ajili ya Mungu, na yeyote aliyeuawa kwa sababu ya Mungu hakufa, lakini alihama kutoka kwa kifo kwenda kwa uzima na uhai. Kusadikisha kauli ya Allah Taala, wala tahsabanna alladhina qutiluu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna binimmatin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Imran. Enye viongozi wa Waislamu na wanazuoni wao, mimi ni Imam al-Mahdi. Ukweli sisemi juu ya Mwenyezi Mungu ila ukweli, na natamka ukweli na natoa fatwa ya haki. Wote ambao Walichukia kifo katika njia ya Mungu na waliridhika na maisha ya kidunia na wakatumainika juu yake na hawakutaka kuachana nayo. Walichukia kukutana na Mungu na hatima yao kwa moto na maamuzi maovu mno, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Inna alladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bilhayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-naru bima kanu yaksibun. Inna alladhina amanu wa 'amilu s-salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannati an-na'im da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa Allahu al-azim. Surat Yunus. Kwa hivyo pelelezeni enyi viongozi wa Waislamu na wanazuoni wao na taifa lao fatwa ya haki ya kweli katika iliyo wazi maana yake aya za kitabu ambazo baini katika maaya ya Ummul Kitab. Yeyote anayejikuta ameridhika na maisha ya kidunia na kutumai na kutoroka kutoka kwa kifo kwa njia ya Mungu, ameridhika na maisha ya ulimwengu na anachukia kukutana na Mungu na kifo katika njia yake. Hao ni hatima yao katika moto wa kuzimu, kusadikisha fatwa ya Allah ya haki katika iliyo wazi maana yake kitabu chake. Inna alladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bilhayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-nar bima kanu yaksibun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Yunus. Na o taifa la Uislamu, na apa kwa Mungu adhimu ambaye hufufua mifupa nayo yamiminyukia, Bwana wa mbingu na dunia na kile kilicho kati yao, na Bwana wa kiti cha enzi kuu. Haijuzu kwenu kupenda kukaa katika maisha haya ya kidunia isipokuwa kwa sababu ya Mungu, ili uweze kujiongezea wema kwa wingi, kujikurubisha kwa Mola mlezi wenu. Ikiwa unapenda kukaa katika maisha haya hadi lengo lako safi kwa ajili ya Mungu lifikiwe, basi maisha yako ndani yake yamekuwa kwa Mungu na kwa ajili ya Mungu. Na ilikuwa sahihi kwa Mungu kwamba hata kuua hadi utakapofika lengo lako safi kwa ajili ya Mungu. Kisha atakufisha baada ya kufikia lengo wakati Mungu atataka, kwa sababu Mungu anajua kuwa haukupenda kuishi katika maisha haya isipokuwa kwa sababu ya kuifikia lengo zuri kwa ajili ya Mungu. Lakini unapojikuta unachukia kifo kwa sababu hautaki kujitenga kwa maisha ya kidunia na mapambo yake, jueni kuwa umeridhika na maisha ya kidunia na umetumaini nayo, basi Mungu hatoondoa adhabu hata ikiwa unaishi ndani yake kwa miaka 1000. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammara alfa sana wama huwa bimuzahzihihi min al'adhab an yu'ammara wallahu basirun bima ya'malun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Baqara. Allah Ta'ala asema, ya ayuha alladhina amanu ma lakum idha qila lakum anfiru fi sabilillahi athaqaltum ila al-ard aradaytum bilhayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fi al-akhirah illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu al-azim. Enyi umma wa Kiislamu, enyi mahujaji wa nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiye Imam Mahdi ninayengojewa, na kuwapieni kwa Mwenyezi Mungu mmoja mkuu anaiona lakini macho hayamwoni. Hakika sitaki kubaki katika maisha haya ya kufa kwa njia ya kifo, isipokuwa ili kufikia lengo langu kuu zaidi, ili neno la Mungu liwe juu, ili tufanye watu kuwa taifa moja kwenye njia iliyonyoka. Na lau ningelijua kuwa haitatimia, nisingeridhika na maisha haya, hata ukinipa ufalme wa ulimwengu huu wote, nisingekubali kukaa humo hata sekunde moja, na ningetamani kwamba Mungu angeichukua nafsi yangu kwake usiku kabla kuamkia kesho. Hii ni kwa sababu nina hamu sana ya mpendwa wangu mkuu Allah, Mola wa walimwengu wote. Uvumilivu wangu wa kubaki katika maisha haya ni ili tu kufikia lengo langu ambalo ninapigania ili kuifikia neema kubwa, furaha kubwa na kuwafanya watu kuwa taifa moja kwenye njia iliyonyoka. Basi mna nini enyi umma wa Waislamu, hata mdanganyike na maisha ya dunia na mridhike nayo? Hivi mmekuwa dhaifu kutokana na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi jiepusheni na mauti ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa hakika mtakufa, kisha hatima yenu itakuwa motoni na uamuzi ni mbaya. Basi mkimbieni Mwenyezi Mungu kwake. Hakika mimi kwenu ni mwonyaji mwenye kubainisha. Enye taifa la Uislamu, mimi Imam Mahdi nawalingania muingie katika amani na dunia nzima, na sio kuwashambulia watu na kumwaga damu zao kwa kisingizio cha ukafiri wao. Yeyote anayefanya hivyo, shetani amemtelezesha. Basi atubu kwa Mungu baada ya mwongozo kukujia kutoka kwa Mola wako, kusadikisha kauli ya Allah Taala, ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Baqara. Na anayejiepusha na wito wa kuishi kwa amani na akampiga Mwenyezi Mungu na mtume wake na akataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu na kukujaribuni katika dini yenu au kuwatoweni manyumbani mwenu na kujitahidi kuziharibu nyumba za Mwenyezi Mungu. Hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amekuamuruni musiwe dhaifu au kuwa wanyonge mbele yao, ili uwaite kwenye amani, bali alikuamrisheni kuwapiga vita ili wakuone kuwa nyinyi mna nguvu zaidi na majasiri zaidi. Na Mwenyezi Mungu amekuahidini ushindi juu yao, na atakurithisheni nchi yao na nyumba zao na ardhi zao na mali yao. Hakika Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Kusadikisha kauli ya Allah Taala, إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهينوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يترككم أعمالكم. صدق الله العظيم. Sura Muhammad. Basi pelelezeni kauli ya Allah Taala, fala tahinu watad'u ila silmi wa antum al-a'luna wallahu ma'akum walan yatrukum a'malakum. Sadaqa Allahu al-azim. Surat Muhammad. Kwa hivyo mimi Imam Mahdi nataka kutangaza vita dhidi ya wale wanaoshambulia matukufu ya Mwenyezi Mungu, Wanaovuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wanaotaka kuharibu nyumba za Mwenyezi Mungu na wanaotaka kubomoa msikiti wa Al-Aqsa. Iwapo humtambui khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi na hujitayarishi kwa ajili ya vita vya kuilinda nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, msikiti wa Al-Aqsa, basi jua kwamba Mayahudi wataibomoa, na sasa ufisadi wao mkubwa na wa mwisho, kusadikisha kauli ya Allah Taala: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكر عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Sura Al-Isra. Basi kumbukeni kauli ya Allah Taala: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم. Sura Al-Isra. Enyi umma wa Kiislamu, mimi ni Imam Mahdi nawaita kutoa bai'a utiifu kwa Mwenyezi Mungu ili kuilinda Al-Aqsa. Basi ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Enyi viongozi wa Waislamu, mamufti wa miji yao, wahubiri katika mimbari zao na umma wote wa Kiislamu, tunawaomba waweke kiapo cha utii cha kumsaidia Mwenyezi Mungu na kuamini kukuhami msikiti wa Al-Aqsa. Na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye. Nilijifunza kwa Mwenyezi Mungu kwamba wanataka kuiangamiza msikiti wa Al-Aqsa, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, na sababu kwa tamaa yao ya kufanya hivyo hii ni kwa sababu walijua mwitiko wa viongozi wa Kiislamu na mufti wa miji yao utakuwaje. Jihadi yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haitakuwa chochote isipokuwa kusema kwao, tunalani hujuma ya Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa na watu wa Falastini. Hii ndiyo jihadi ya viongozi wa Kiarabu na Kiislamu kwa zaidi ya miaka 60. Kisha Imam Mahdi anawapa bishara ya hasira kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu, kwani jihadi si kulani tu. Nani kakupa fatwa kuwa jihadi maana yake ni kukemea tu haki na sio kuamrisha mema na kutoharamisha maovu? Lakini mimi Imam Mahdi ninayengojewa ninawapa bishara wale wanaolani kwa kusema tu kwa kupata hasira na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, kusadikisha kauli ya Allah Taala: Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sadaqa Allahu al-azim. Sura As-Saff. Enye umma wa viongozi wa Kiislamu na mumufti wa ardhi zao, wallahi ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye, Amani haitapatikana kwa wale Mayahudi wanaofanya uharibifu katika ardhi na hali nyinyi mnawalingania kwenye amani, bali badala yake watayarishe nguvu na mujitayarishe kukusanyika ili kutetea ndugu zenu, nyumba zenu na utakatifu wenu. Kusadikisha kauli ya Allah Taala, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribati al-khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum wallahu ya'lamuhum wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwa as-sami'ul 'alim wa in yuridu an yakhda'uka fa in hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anfal.
Mnapojiandaa kupigana nao ili kuwaepusha na uharibifu wao, basi Mwenyezi Mungu atazitisha hofu nyoyoni mwao kwa ajili yenu na kuwatikisa, kisha watakuiteni kwenye amani, lakini wakipigana nanyi watakugeukeni wala hawatanusuriwa. Lakini unapowafanya kinyume cha hayo, unawalingania kwenye amani pamoja na uchokozi wao dhidi yenu na kumwaga damu za ndugu zenu Waislamu miongoni mwa watu wa Falastini, kisha unawalingania kwenye amani. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu badala yake, amani haitapatikana. Mwito wenu wa amani utawazidisha kiburi, ufarakano na ufisadi mkubwa, kwa sababu umevunja amri ya Mwenyezi Mungu kuhusu wale wanaopigana, wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake na kueneza ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu hakuamrisheni kuwalingania kwenye amani, bali Mwenyezi Mungu alikuamrisha kupigana jihadi dhidi ya uharibifu katika ardhi ili waelekee kwenye amani. Lakini nyinyi wenyewe mkawaita kwenye amani na mkaivunja amri ya Mwenyezi Mungu katika muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu chake kinachopambanua kwenye kauli ya Allah Taala, fala tahinu watad'u ila salami wa antum la'aluna wallahu ma'akum walan yatrikum a'malakum. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Muhammad. Hapa Mwenyezi Mungu amekuagizeni msiwaalike kwenye amani, maana ukiwaalika mwaliko wako wa amani utawaongeza kiburi, kujighuri na ufisadi mkubwa. Bali Mwenyezi Mungu alikuamrisheni kwamba majibu yenu yawe ni maandalizi na utayarifu kwa ajili ya jihadi kuwafukuza waharibifu. Na Mwenyezi Mungu alikuahidini kwamba atakupeni ushindi juu yao kwa ushindi wa mwenye nguvu na mwenye uweza. Yuko pamoja nanyi na Bwana wenu mbora wa Mola mlezi na mbora wa msaidizi. Ni'mal Maula wa ni'man Nasir. Kwa hiyo mimi Imam Mahdi ninawatolea wito viongozi wote wa Kiarabu hasa na Waislamu kwa ujumla kutangaza utayarifu na utayari wa kupambana. Na kila kiongozi wa Kiislamu Mwarabu au asiye Mwarabu anatayarisha awezavyo kwa nguvu za kijeshi na zana za kivita. Vile vile natoa wito kwa kila Muislamu mwenye silaha aitunze silaha yake, aiweke sawa na kuisafisha ili iwe tayari kupigana, kwani wito wa jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utaenea kwa Waislamu wote wa mashariki na magharibi ya ardhi, kwa wepesi au uzito, kila awezaye kubeba silaha. Vile vile Natoa wito kwa Waislamu wote wasiomiliki silaha, ikiwa wana uwezo wa kuzinunua wafanye hivyo. Na natoa wito kwa serikali zote za Kiislamu, za Kiarabu na zisizo za Kiarabu, ziziwazuie watu wao kumiliki silaha kwa muda maalum. Na pia natoa wito kwa serikali zote za Kiislamu, za Kiarabu na zisizo za Kiarabu, mwenye silaha yake binafsi ni haramu kuiuza katika hali hizi za sasa, isipokuwa kwa kile kinachozidi silaha yake binafsi, basi hakuna lawama juu yake iwapo atamuuzia ndugu yake Muislamu, basi hakuna lawama kwake. Kwa amri ya Khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani, na nitii mimi kadri uwezavyo, na chukua silaha zako za ujitayarishe kwa wito wa jeshi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuilinda msikiti wa Al-Aqsa na utakatifu wa Waislamu. Mkikataa wataubomoa msikiti wa Al-Aqsa, basi Mwenyezi Mungu atawashinda wao na nyinyi, na atamdhihirisha khalifa wake juu yenu, hali nyinyi mmetishwa kwa nguvu kubwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye uweza. Na kukumbusheni enye umma wa Waislamu kwa kauli ya Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum anfiru fi sabilillah athaqaltum ila al-ard aradaytum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fi al-akhirah illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu al-azim. Sura At-Tauba. Akasema Allah Ta'ala, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anfal. Enye umma wa Waislamu, mtawala wao, serikali zao na watu wao, wallahi lau Imam Mahdi angeuleteni swali kwa ajili ya mwanachuoni wenu na wajinga wenu, nami ningesema yapi malipo ya Muislamu aliyotoka na ndugu zake Waislamu kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wakakuta mashambulizi ya adui yao, kisha kundi miongoni mwao likageuka. Je, malipo yake ni yapi katika iliyo wazi, maana yake kitabu cha Mwenyezi Mungu cha maamuzi? Kwa hakika Waislamu wote wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, mjuzi wao au mjinga wao, watakuwa na jibu la umoja na kusema, ewe Nasr Muhammad Al-Yamani, tunakupa fatwa yenye ukweli kwamba malipo ya wale Waislamu wanaogeuza migongo yao wakati wa vita na adui yao ni kwamba malipo yao yako katika muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye maamuzi kwenye kauli ya Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar waman yuwallihim yawmaidhin dubrahu illa mutaharrifan lilqital au mutahayizan ila fi'atin faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sa al-masir. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anfal. Kisha Imam Mahdi anasema, umesema kweli na umetamka kweli, kwani hayo ndiyo malipo ya wale waliotoka na fedha zao na maisha yao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kisha wakapata kushambuliwa na adui yao. Basi yeyote katika Waislamu aliyegeuka nyuma wakati wa vita, faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sa al-masir. Sadaqa Allah al-azim. Swali linalojitokeza ni Ikiwa haya ni malipo ya aliyotoka na nafsi yake na mali yake kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa kuwa ameipa mgongo wakati wa vita, basi je, ni malipo gani ya Waislamu aliyejiepusha na mlinganiaji wa jihadi Imam Mahdi? Je, mnaona nini jaza yao? Je, mnaona radhi ya Mungu na upendo na ukaribu wake? Au watapata hasira kutoka kwa Mola wao na kuwatesa kwa kuteswa, na makazi yao ni kuzimu na shida ya hatima. Tafakarini na mupeleleze juu ya amri ya Mungu juu yenu kwa kupigana na wale ambao wanapigana wanampinga Mungu na kukiuka mipaka ya Mungu na kutafuta kuharibu nyumba za Mungu. Na akasema Allah Taala,
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لاقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلك وأن الله موهن الكيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فأواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أمانتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء أو آتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فاجعلوه في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير، وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيي من حيا عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامكم قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكمهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقلكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لاقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
صدق الله العظيم. Surat Al-Anfal. Na kumbukeni kauli ya Allah Taala, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabbu ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sadaqa Allahu alazim. Sura At-Tauba.
Na enyi umma wa viongozi wa Kiislamu wa Kiarabu na wasiokuwa Waarabu, mimi ndiye Imam Mahdi aliye wazi, khalifa mteule wa Mwenyezi Mungu, na laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo na wala hakuteuliwa. Na nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Na hakika madhalimu hawatafanikiwa. Enyi wanavyuoni wa umma, hakika Mwenyezi Mungu ameweka hoja yangu juu yenu ili nijadiliane nanyi kwa aya zilizo wazi katika kitabu chake kinachopambanua kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi fuateni haki itokayo kwa Mola wenu mlezi. Ama madai yangu kwamba mimi ndiye Mahdi ninayengojewa, semeni kama alivyosema muumini mwenye hikma wa famili ya Firaun, waqad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kadhiban faalayhi kidhbuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'dhu alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Baqara. Kadhalika na kuambieni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamuru babu yangu Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwaambia walimwengu wote. Am yaquluna iftarah qul in iftaraitahu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Sadaqa Allahu alazim. Surat Hud. Kadhalika ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasser Muhammad Yamani ambaye atajadiliana nanyi kwa dalili zilizo wazi kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachopambanua ambacho nyinyi mnakiamini. Basi mkimfuata anayelingania kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kwa ufahamu kutoka kwa Mola wake mlezi, ambao ni ufahamu sawa na babu yangu Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na Amani ziwe juu yake na ahli zake. Basi ikiwa nyinyi ni wakweli, na mfuate Imam Nasir Muhammad al-Yamani. Kisha umefuata aya zilizo wazi za kitabu katika Qur'ani tukufu yenye maamuzi, na umeongoka kwenye njia iliyonyoka. Na mkingegeuka, basi mkigeuka na kuzipuka aya zilizo wazi maana yake za Qur'ani tukufu. Hii ni kwa sababu wale ambao hawafikiri wala hawatumii akili miongoni mwa wale wanaofuata dhanna watageuka na kuacha kumjibu mlinganiaji na kufuata haki, hata kama amekinaika kiasi gani nayo. Sababu ya wao kutomfuata mlinganiaji wa haki kutoka kwa Mola wao mlezi ni hofu yao kuwa Imam Mahdi labda sio kweli ni Nasir Muhammad al-Yamani. Hivyo hao kuwafananisha na wanyama ni kubwa. Kwa hakika wao wamepotea zaidi katika njia. Basi je, Mungu atamtuma Imam wa haki kutoka kwa Mola wao mlezi ili awalinganie watu kumwabudu Imam Mahdi? Najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisiwe miongoni mwa wajinga. Basi kwa nini uogope kumfuata Nasir Muhammad al-Yamani? Ni kwa sababu tu wanaogopa kwamba Nasir Muhammad al-Yamani hatakuwa Imam Mahdi wa kweli anayengojewa kutoka kwa Mola wao mlezi. Na subhana rabbi, je, hawafikirii juu ya wito wa Imam Nasir Muhammad al-Yamani? Ikiwa analingania njia ya Mwenyezi Mungu kwa ufahamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hili ndilo jambo muhimu zaidi na ndiyo msingi. Ukimfuata basi umeipata ushindi mkubwa na umeongoka kwenye njia iliyonyoka, kwa sababu umefuata njia iliyo wazi, ishara za Mwenyezi Mungu katika kitabu chake madhubuti ambacho Imam Nasir Muhammad al-Yamani anajadiliana nacho na nyinyi. Ama kuhusu madai ya Nasir Muhammad al-Yamani kwamba yeye ndiyo Imam Mahdi anayesubiriwa, Allah Ta'ala asema, in yaku kadhiban fa alayhi kidhbuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Sadaqa Allahu al-azim. Surat Ghafir. Una shida gani? Huelewi neno wala neno. Je, unakaribia kuongoka kwenye njia isipokuwa wachache miongoni mwa watukufu? Uliingia umri wa ulinganizi wa Imam Mahdi mwanzoni wa mwaka wa 6, na hata Waislamu wanaodai kuwa wao ni waumini wa Al-Qur'an Al-Azim hawakumwamini. Basi msiwe wa kwanza kukufuru wito wa kuhukumiwa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu, ukumbusho wenu na walimwengu wote. Basi ole wao wanaojiepusha na adhabu ya siku ya maangamizi. Kwa kuhitimisha bayana yangu nasema, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya yeyote anayesema kuwa yeye ni Mahdi anayengojewa, khalifa wa Mungu, na Mwenyezi Mungu hakumchagua. Laana kubwa. Hii ni kwa sababu lau isingelikuwa porojo za wenye pepo waliopagawa nao na kuwajaribu kusema juu ya Mwenyezi Mungu wasioyajua, basi walifuata amri ya shetani na kusema juu ya Mwenyezi Mungu wasichokijua. Huu ni udanganyifu mbaya wa mashetani mpaka pale Mwenyezi Mungu anapomtuma Imam Mahdi, khalifa wa Mwenyezi Mungu, kwa haki. Basi Waislamu wanajitenga na wito wake kwa sababu wanadhani kuwa yeye si chochote ila ni sawa na Mahdi waliozushwa kabla na katika zama zake, na pia ni sababu kwa kujaribiwa kwa jina kwa wale wasioelewa, ijapokuwa hawataweza kamwe Mashia na Masunni na madhehebu zote za Kiislamu kutoa hadithi fatwa ya wazi kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake na ahli yake. Mwenyezi Mungu ambariki yeye na ali zake na awape amani.
Akieleza kwamba aliwapa fatwa kwamba jina la Imam Mahdi ni Muhammad, bali anawapa ishara kwamba jina Muhammad linapatana na jina la Imam Mahdi Nasir Muhammad. Mungu alifanya jina la Muhammad liwepo pamoja katika jina la baba yangu ili jina hilo liweze kubeba habari na bendera ya jambo hilo. Hii ni kwa sababu Mungu hakunituma ni nabii mpya mwenye kitabu kipya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amenituma kama msaidizi Nasir wa Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu, swalla na salamu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na familia yake. Basi ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu, enye umma wa Waislamu, serikali na watu? Na salam juu ya mitume na alhamdulillah rabbil alamin. Enye jumuiya ya maansari, watangulizi wema katika zama za mazungumzo kabla ya kuonekana, bayana hii iwasilishwe kwa viongozi wote wa Kiarabu na wa Kiislamu na kwa mamufti wote wa ardhi za Kiislamu na wahubiri kwenye mimbari mchana na usiku kumwenzi Khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani, na kuandaa na kujiandaa na jihadi ya kuzuia ufisadi na dhulma nchini, na tutaondoa dhulma ya mwanadamu kwa mwenziwe, na tutawatoa waja katika ibada ya waja na kuwapeleka katika ibada ya Mola mlezi wa waja, na tutakuwa miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewaambia katika muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu chake: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Na wakikengeuka, basi mimi ndiye Imam Mahdi, na apa kwa yule aliyeteremsha kitabu na akayafanya mawingu yasogee na kuyashinda makundi, aliyewaumba wanadamu kwa udongo, kwamba Mwenyezi Mungu atamdhihirisha khalifa wake kwa sayari ya adhabu, siku ya uharibifu na mateso chungu, siku ya usiku kutangulia mchana, na kutokana na hofu yake nywele hubadilika na kuwa nyeupe na nyoyo zikafika kooni. Ameudhurika mwenye kuonya, na tunachotakiwa kufanya ni kufikisha ujumbe, na kwa Mwenyezi Mungu mambo yote yatarejeshwa. Alhamdulillah, nimebalaghisha. Allahumma shuhudia, na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Mwhitaji wa kujiandaa kwa jihadi na kuhami msikiti wa Al-Aqsa, Khalifa wa Allah Al-Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani.